Kuhusiana na tukio lililotokea kule Arusha la kuibwa kwa vifaa vya uandikishaji vitambulisho vya taifa, lakini pia tutakupeleka katika maeneo mbalimbali ikiwemo kule Tehran ambako Jenerali Qasem Soleimani ameagwa na maelfu ya watu. Karibu sana na tuanzie kule Arusha tukiambiwa kwamba vifaa vilivyokuwa vikitumika katika zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya taifa katika halmashauri ya wilaya ya Arusha vimeibwa usiku wa kuamkia hii leo, huku wahusika wa tukio hilo wakiwa bado hawajajulikana. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema vifaa hivyo vimeibwa katika mazingira ya kutatanisha kutokana na kuto kuwepo kwa hitilafu au kiashiria cha wizi katika eneo la tukio. Wakati uchunguzi wa tukio hilo ukiwa bado unaendelea, baadhi ya wananchi ambao wamefika mapema leo katika eneo hilo kupatiwa huduma ya uandikishaji wa vitambulisho na namba za NIDA wameiomba serikali kulishughulikia suala hilo haraka na kuwabaini wahusika.
Tukiwa katika harakati hii ya kuhakikisha tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, tumepata changamoto ya wizi hapa. Kompyuta mbili mpakato, laptop na desktop moja na kamera mbili zimeibiwa. Na zimeibiwa katika hali ya kutatanisha kidogo, maana wizi umetokea, milango haijavunjwa. Milango ilikuwa kama ilivyo, na asubuhi kila aliyeingia hapa anatupa habari ya sintofahamu. Kwa hiyo sisi tumeviagiza vyombo vyetu vya usalama, OCD yuko hapa na kikosi chake na OCCID, na tumepata msaada wa wenzetu wanaweza kutambua alama za vidole. Kazi ya kwanza ni kubaini chanzo cha wizi huu na mazingira ya wizi huu, ili wale wote waliohusika na ambao wamezembea mpaka vifaa hivi vikaibwa wachukuliwe hatua.
Mimi mwenyewe hapa kwa upande wangu nimeumia sana sehemu kubwa. Nimeumia sana, lakini matarajio makubwa, tuiombe tu serikali tusaidiane pamoja na wananchi ili tuweze kuangalia hivi vitu vilivyoibiwa virudishwe kwa wakati.